Hatimaye wazee na watu wasiojiweza watapokea mgao wao kwenye mpango wa Inua Jamii baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 16.7 kwenye mradi wa Inua Jamii. Serikali inasema pesa hizo zitaanza kutolewa juma lijalo baada ya kuchelewa kwa muda. Na kama Brenda Wanga anavyotuarifu sasa, watu milioni 2.5 watanufaika na mradi huu.
Kwa takriban miezi 7 sasa, wazee na watu wasiojiweza nchini walioandikishwa kwenye mpango wa Inua Jamii wamekuwa wakisubiri kwa hamu malipo yao ya kila mwezi bila mafanikio. Kuchelewa kwa pesa hizi kukiwa duwaza.
Tuna changamoto ya magonjwa mengi. Hiyo pesa inatusaidia kwenda hospitali.
Serikali inatusahau tena inakosa kutulipa kwa masaa, tunahangaika zaidi.
Lakini subira yao sasa yavuta heri. Hazina Kuu ya Kitaifa ikitoa shilingi bilioni 16.7 kwenye mpango huu wa Inua Jamii. Chini ya mpango huu, watoto mayatima na wale wasiojiweza na hata wazee na watu walemavu watapokea malipo haya ya awamu ya tatu ya mwezi Novemba hadi Disemba mwaka jana, Januari na Februari mwaka huu na Machi hadi Juni mwaka huu.
The funds will be credited to accounts of 1,072,226 Inua Jamii beneficiaries. Each beneficiary will receive Kenya shillings 16,000 to be paid in two tranches in June and July.
Kila aliye kwenye mpango huu hupokea shilingi 2,000 kila mwezi. Serikali pia inatoa fedha kwa kuimarisha lishe kupitia mpango wa elimu wa NISH unaolenga watoto kwenye maeneo kame.
The targets Inua Jamii and Hunger Safety Net program households with children between 1 to 36 months and pregnant mothers. So far, the project is supporting a total of 8,656 households.
Jumla ya nyumba 8,656 zitanufaika na mpango huu. Serikali wakati huo huo ikipania kuongeza idadi ya wanaonufaika kwa mpango wa Inua Jamii kutoka watu milioni 1.2 wa sasa hadi milioni 2.5 katika muda wa miaka miwili ijayo. Ahadi hii ikitolewa huku mgao huu ukipunguzwa na serikali mwaka wa kifedha wa 2023-2024. Serikali ya Kenya Kwanza ilitenga shilingi bilioni 38.3 kwa mpango huu kutoka shilingi bilioni 39.5 za mwaka wa kifedha unaokamilika. Serikali ikiahidi kuwa pesa zilizosalia kwenye malengo zitatolewa kwenye bajeti ya ziada.
We are in the process of cleaning up the system to remove the ones that have we've lost through the natural attrition. But I want to say we are on course, even as we try to improve the numbers of the beneficiaries.
Watakaonufaika watapokea fedha zao kufikia Jumatano ijayo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.